Swala la ubingwa la Singida Black Star.
Of course ya huko nilikuwa nakuja baada kwa sababu kiungo nafikiri aliweka, ila kwa sababu nilikuwa nakuja wewe nitaka nirudi kwa namna tofauti kidogo.
Yeah, swala la ubingwa.
Anyways, tuende tumalize hapo kwenye ubingwa pia.
Ili uwe bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, jambo la kwanza unapaswa kumfunga Yanga kwanza. Yaani kuwa juu ya Yanga maana yake inabidi umfunge Yanga. Umeshinda michezo mingine yote huko ambayo haujakutana na Yanga, unapaswa umfunge Yanga. Ukimfunga Yanga unakuwa na waranti wa kumfunga timu yoyote ambayo ina daraja sambamba na Yanga. Kwa maana sambamba na Yanga unaizungumza Azam, unaizungumza na Simba. Kwa hiyo kama unaweza kumfunga Yanga, una uhakika wa asilimia kubwa kuwa juu ya Yanga. Ukishakuwa juu ya Yanga, maana yake unaweza pia kuwa bingwa. Kama unashinda pia michezo mingine. Usije ukawa unamfunga Yanga peke yake, alafu michezo mingine unafungwa. Utakuwa ni mtu wa ajabu, kwa sababu mchezo wa Yanga unachopata ni alama 3 na mchezo dhidi labda wa KMC unapata alama 3. Ninachokimaanisha hapa, ukiwa unashinda hiyo michezo mingine kama ambavyo Singida Black Star wamefanya kushinda michezo 7 na kusare mchezo mmoja, wangemfunga Yanga sasa hivi tungekuwa tunazungumza ni timu ambayo inaongoza msimamo wa ligi. Kwa hiyo kama unaongoza msimamo wa ligi, maana yake mwishoni mwa msimu wewe si ndio bingwa, lakini umeshafungwa na Yanga, Yanga yuko juu yako na bado ana mchezo mmoja mkononi.
Mkono. Mambo yanakuwa ni magumu.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.